Mnatafuta kujihalalishia au kuwa na haki ya kumfanya chochote mwanadamu mwenzenu. Najua hakuna jipya mtakaolipata. Mtajaribu kutapatapa, kupitisha sheria, kupitisha miongozo itakayowaruhusu kufanya mengi. Mtajaribu kuua, mtajaribu kufunga, kukamata, kutia ndani. Ndio maana hata wengine mnajaribu kukamata, kuweka ndani, kuwatoa, kuona sasa tutawafanyaje. Mnafungua kesi za uongo na ukweli, ila kote huko mnatapatapa. Ni kutapatapa kwa baba yenu Shetani, ni kutapatapa kwa kitaasisi chenu kinachoitwa Freemason, ni kutapatapa. Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe, na ni kwa neema yake tunaendelea kwa wazima na tunaendelea kufanya yale ambayo Kristo alikusudia tuweko duniani na tuyafanye hayo. Basi nizidi kumshukuru Mungu kwa namna zote ambazo ameniwezesha kuwa hivi nilivyo na ameniwezesha kuendelea kuwa mzima kutokana na mambo ambayo yanaendelea, na nimeona wengi wanaongea na kujaribu kutoa hoja juu ya mkataba uliopitishwa au mswada uliopitishwa kuhusu sheria ya mkurugenzi wa usalama wa taifa au taasisi ya usalama wa taifa, yani TIS, na watu kutoa maoni. Mimi pia kama mtu wa Mungu ninayo nafasi ya kutoa maoni, kwa kuwa sauti ya mtu wa Mungu inaweza ikawa kwa namna moja au nyingine ina hekima au ina ushauri wa kiungu ndani yake. Niseme jambo kwamba nafahamu wanadamu mnajitahidi kujihalalishia au kujitengenezea mazingira ambayo huenda hayatawabana au hayatahalalisha nyie kuonekana mmefanya makosa. Katika mambo yote ijulikane na ifahamike ya kwamba wanadamu tukiwa chini ya jua kuna mambo mengi tunafanya, na huenda mambo hayo wakati mwingi tukiwa tunaambiwa kwamba jambo hili lina makosa, tunasema hamna, wewe unapingana na mamlaka, kamata, funga huyo, uwa mtoto wake. Ila katika mambo yote hayo wewe unafahamu, kwanza yuko mhukumu wa haki, lakini pili wewe unafahamu hata kabla hatujaenda au hatujafika kwa huyo mhukumu wa haki, huo unajua wazi wazi kwamba hakuna jambo katika hayo, hakuna jambo ambalo litakuzaa mwanadamu ambaye utakuwa ni moja kati ya viumbe labda wenye sauti kubwa. Utakuwa na sauti kubwa kwa wanadamu wenzako, lakini hautakuwa na uzito wa kutikisa na kuendesha mamlaka mbalimbali. Sasa mimi nafahamu wengi wa wenye vyeo na wenye mamlaka kwa Afrika, nyie mko chini ya mamlaka au mko chini ya kataasisi ka kishetani kanakoitwa Freemason. Wengi wa wenye mamlaka au wenye vyeo katika nchi za Afrika mko chini ya kitaasisi cha kishetani kinachoitwa Freemason. Hakuna jambo mnaloweza mkafanya au mkanena juu ya hicho kitaasisi. Hicho kitaasisi ndio baba yenu, ndio mama yenu, ndio kila kitu, ndio kinachoamua kila kitu juu yenu. Sasa tunapokuwa katika Mungu tunakuwa tuna sauti juu ya mamlaka zote. Ni kweli mnaweza mkatudhuru, ni kweli mnaweza mkatua, ni kweli mnaweza mkasababisha madhara ya namna kadha wa kadha kwenye mili au kwenye maisha yetu, lakini pamoja na hayo tunakuwa bado tunao uwezo, tunayo mamlaka. Ile mamlaka tunaihemea katika Mungu, tunaihemea, na kwa kadri ambavyo mnachelewa kutuondoa ile mamlaka, siku hata siku inakuwa inaongezeka. Sasa niseme nini? Niseme jambo kwamba nafahamu katika mambo yote mnatafuta kujihalalishia au kuwa na haki ya kumfanya chochote mwanadamu mwenzenu. Najua hakuna jipya mtakaolipata. Mtajaribu kutapatapa, kupitisha sheria, kupitisha miongozo itakayowaruhusu kufanya mengi. Mtajaribu kuua, mtajaribu kufunga, kukamata, kutia ndani. Ndio maana hata wengine mnajaribu kukamata, kuweka ndani, kuwatoa, kuona sasa tutawafanyaje. Mnafungua kesi za uongo na ukweli, Ila kote huko mnatapatapa, ni kutapatapa kwa baba yenu Shetani, ni kutapatapa kwa kitaasisi chenu kinachoitwa Freemason, ni kutapatapa. Narudia tena, yote mnajaribu kufanya ni kutapatapa kwa baba yenu Shetani. Hakuna ambacho mtapata umaana. Hii dunia muwe mnajua, hii dunia hakuna jipya. Niliwaambia, nitazidi kuambia, hii dunia hakuna jipya. Yote mnayafanya yaliwahi kufanywa na watu. Namna zote za kujaribu kuwazima wenye haki wasiongee, kuwafunga, kuwapiga, kuwaweka magerezani, kuwatishia kwa kila namna. Hizo namna walifanya babu zenu, hamjaanza nyie kutawala. Hii dunia iliwahi kutawaliwa na waovu kuliko nyie, iliwahi kutawaliwa na wenye roho mbaya, watu wenye makufuru kuliko nyie. Hakuna jipya lolote mtakaolifanya, muwe mnajua. Sasa jaribuni kufanya yote mtakayofanya, ila muwe mnafahamu na muwe mnatambua fika hakuna jipya mtakaolipata na hakuna jipya mtakaolifanya duniani. Yaani hayo yote mnayopanga au hayo yote mnayofanya, muwe mnafahamu ni mambo ambayo sisi kama wacha Mungu tunayajua fika. Ndani ya Biblia hii vimeandikwa vyote. Ndani ya Biblia hakuna kitu ambacho kijaandikwa, hakuna vituko, hakuna roho mbaya ambayo haijaandikwa. Roho mbaya zote mnazofanya mnaiga. Ndio maana tunafahamu fika wako watu wakuu wa dini wako karibu nanyi, wanawaelezea na kuwafanulia vitu kadha wa kadha, na hatimaye vile vitu ndo mnavitumia kuwaumiza au kuwatesa watu wa Mungu kwa kuiga maandiko au kwa kuiga babu zenu waliokuwa na roho mbaya walifanyaje. Hasa katika yote hayo, mimi nazidi kuwakumbusha, zidini kuwa na roho mbaya, ila hakuna jipya mtakalopata. Ni kweli baadhi yenu mnaweza mkafanikiwa mkajenga magorofa, mkawa na mahoteli, mkawa na nini, ila wote hatimaye tutatimiza yale maandiko yaliyoandikwa kwenye Qur'ani ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtafanikiwa kuua mkijitetea au mkijificha kwenye kigezo cha mkataba au mswada ambao umependekezwa kwamba sisi mswada umeturuhusu kuua, mswada umetuambia sisi hatushtakiwi, sio mswada vyote vile. Mimi nawaambia katika yote mnayofanya hakuna jambo ambalo litaongeza ubinadamu wenu. Mtabaki kuwa binadamu vile vile. Kuna mambo mtajaribu kufanya kana kwamba kulinda roho mbaya mnayofanya au kulinda mabaya kadha wa kadha mnayofanya, lakini mimi niwaambie, alimadamu mna roho mbaya na mna makusudi mabaya katika mnayofanya, always mtajikuta ni binadamu ambao mnapigwa na magonjwa. Niliwaambia baadhi yenu mnavaa miwani, hiyo ni ishara tosha na ni lugha tosha kwamba ninyi mmelaaniwa. Hiyo ni alama ya laana, ni alama ya laana. Narudia tena, miwani mnayovaa ni alama ya laana. Maandiko, Biblia, Qur'an takatifu, ulinzi wa Mungu utakiwa uwe juu yenu. Ndio maana hata baadhi yenu mnajaribu kutupiga na sumu za maabara, lakini bado nitarudia tena kusema ya kwamba yuko Mungu ambaye aliwapa hata akili za kuunda hizo sumu. Yeye aweza kuondoa mamlaka au nguvu yoyote ya sumu ambazo mnaidhuru miili yetu. Ni kweli kwa muda zaweza zikatudhuru, lakini si siku zote. Uko wakati ambao sumu hizo na madhara hayo ambayo yanasababishwa kwenye miili yetu hatakuwa na nguvu ile tena. Mwanadamu, tambua kuwa katika yote ambayo unayafanya hakuna jipya ambalo utalipata mwanadamu. Narudia tena, katika yote unayafanya mwanadamu hakuna jipya utakaolipata. Tumsome kidogo Sulemani. Sulemani anaandika mambo mengi kwenye Mhubiri 2 hapa. Kama utakuwa na muda, najua nyie wengi wenu mweni Wakristo Waislamu hamna muda wa kusoma vitabu vya dini, kwa sababu hivi vingewajengea roho nzuri. Nyie mnataka yale ambayo yatawapa roho mbaya tu, yatawapa roho mbaya. Sasa Sulemani katika hii Mhubiri 2 ameandika mambo mengi sana, ameandika mambo mengi, vitu vingi alivyojaribu kufanya, kama nyie ambavyo mnajaribu kuua, mnajaribu kupitisha miswada. Katika hii Mhubiri 2, nikawaambia moyo wangu, Mhubiri 2:1, nikawaambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa nasa, ujifurahishe kwa kupitisha mikataba inayopitisha kuua na kufanya mambo kadha wa kadha. Basi ujifurahishe kwa nasa, ujifurahishe kwa kuwa ni mtu ambaye utaupiga mwingi na hakuna mtu atakayeongea, na atakayeonekana anaongea utamwambia anapingana na mamlaka, na akionekana asikia anaendelea kupingana nayo utaua mtoto wake.
Baada ya hapo utapitisha mswada wa kukulinda. Nikamwambia moyo wangu, jifurahishe kwa anasa, na tazama hayo nayo yakawa ubatili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Nikajifanyizia birika za maji ya kunyweshea, mwitu mlimopandwa miti michanga. Nami nikanunua watu na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi na ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuku masuria wengi sana. Yaani Sulemani ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa na mali nyingi, mali nyingi, alikuwa na mali nyingi. Sulemani alikuwa na wake 300 na masuria 700, jumla 1000. Wote hawa wanajaribu kuzini nao. Sulemani ndo moja kati ya mtu aliyejaribu kupeleleza raha inapatikana katika nini. Wanadamu, sijajua mnatafuta nini, mnatafutamo nini kwenye hadi kupitisha vitu vya kuua watu, sijajua, lakini mtatua, hamtapata jipya wanadamu. Kwani hamuelewi? Hakuna jipya mnayotafuta kwenye hivyo vitu. Kubalini kubadilika. Raha ya mwanadamu imo kwenye kumcha Mungu tu. Raha ya mwanadamu imo kwenye kufanya mema. Raha ya mwanadamu haimo kwenye kujaribu kusema auwe, ajihalalishie, apitishe miswada ya kuwa. Hamna raha humo ndani mwanadamu. Huo unaelewa mwanadamu, huo unaelewa. We ni rais, we ni mkurugenzi mkuu wa usalama taifa, we ni nani, we ni mfanyakazi yoyote wa usalama taifa, huo unaelewa mwanadamu. Hakuna raha kwenye kitu chochote, hakuna raha kwenye kitu chochote isipokuwa katika kufanya mema. Sulemani anasema katika hii Mhubiri 2 mstari wa 18, maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake, nayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake uliojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha, moyoni mwake hata usiku hamna raha. Hayo nayo ni ubatili. 24 anasema mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Nikwambie mwanadamu hauwezi ukapita vitu hivi. Watu hawa ni watu walioyachunguza mambo. Sasa pitisheni mikataba yote. Mimi najua mnatuwinda sana, na kitaasisi chenu cha Freemason chenyewe kinajua kila hatua tutakayopiga, kila safari tutakayopiga. Ukiona tunasafiri na tunakuwa salama, tunakula vyakula tunakuwa salama, hicho kitaasisi chenu kimepiga serekasi za kufa na kupona na kimeshindwa. Nami nasema kwa jina la Jehova Mungu aliye hai, iwe mnajua au hamjui, hicho kitaasisi chenu cha Freemason hakina mamlaka ya kumzidi Jehova aliye hai. Narudia tena, kwa jina la Jehova aliye hai, hicho kitaasisi chenu hakina mamlaka juu ya Mungu aliye hai. Hata mkitega sumu, hizo sumu bado hazina nguvu zaidi ya uwezo ulio ndani ya jina la Jehova Mungu aliye hai. Ni kweli zaweza kutudhuru kwa muda, lakini Jehova Mungu aliye hai akiwa juu yetu na akatulinda, sumu hizo hazina nguvu. Ndio maana bila woga, siogopi risasi, siogopi sumu, siogopi chochote. Nina uwezo wa kumkemea yeyote kwa lugha na sauti moja, kwa kuwa ninyi nyote ni watu wa Mungu, mmeumbwa na Mungu na mnatakiwa muishi na mtende kwa makusudi ya milele ya Mungu. Simwogopi yoyote ambaye anakosea.
Kama nilivyowahi kusema ya kwamba natafuta kuwa Yeremia. Nashangaa nilitoa namba zangu za simu, hakuna watu wanaonipigia simu kuniambia makosa ya wabunge au kunitumia ujumbe kuniambia makosa ya wabunge. We kosa lolote nikilihakiki nitaitokea wazi wazi nje ya lango. Hakuna mtu naweza nikamwogopa kwa sababu ati ana uwezo wa kunitegea sumu, kunipigia perfume itakayonidhuru. Naambia hapana, Jehova Mungu aliye hai akiwaruhusu mtanidhuru, lakini vinginevyo hakuna chochote anachokifanya ambacho kina uwezo wa kunidhuru, ikiwa Bwana na ulinzi wake wa milele na nguvu zake za milele zitakuwa pamoja nami, asema Bwana wa majeshi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Na ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake, maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.